Tembelea kituo chetu hiki cha Kinyerezi 1. Kuna baadhi ya maeneo kwa mkoa wa Dar es Salaam walitaarifiwa kwamba kuna matengenezo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme. Hapo nyuma 2015 tulikuwa tuna mradi wa kuongeza uwezo wa kituo hiki cha umeme kwa kuweka Kinyerezi 1 extension ambayo inazalisha takriban megawati 185. Uwezo wa kituo umepanda mpaka kufikia megawati 335, na zote ikiwa ni jitihada za serikali za kuhakikisha tunaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa Watanzania, lakini hususan kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Matumizi ya umeme yamekuwa yakipanda kwa kasi kubwa sana, ndio maana imetulazimu kila baada ya muda kuwa na miradi ambayo itaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na changamoto hususan kwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Dege, Kigamboni pamoja na Mkuranga. Na kuna miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yanaboreshewa hali ya upatikanaji wa umeme. Tumeboresha kituo chetu cha Kinyerezi hapa, na kwa sasa hivi hapa tunaweka matransfoma mawili yenye ukubwa wa MVA 175. Tuna njia ya kusafirisha umeme ambayo ilikuwa ina megawati 50 na sasa hivi tumeboresha mpaka megawati 150 kutoka Kinyerezi kwenda Gongo la Mboto. Yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Dege, Kigamboni na Mkuranga. Tunao mradi tunaenda kuboresha vituo vya kupooza umeme vya Mbagala pamoja na Gongo la Mboto. Tutaongeza transformer yenye ukubwa wa MVA 120 na maeneo yote haya wakandarasi wako site kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu hii kwenye maeneo hii kwa ajili ya kuboresha hali ya umeme kule. Tunayo miradi ya umeme ya kuboresha upatikanaji wa umeme kutoka Ubungo mpaka Ununio. Vile vile utaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa kisiwa cha Unguja, mradi ambao pia unaendelea. Lakini tuna miradi mingine ambayo inatoka Kimara kwenda Mabibo mpaka Ilala. Tunajenga njia ya kusafirisha line, lakini vile vile tuna kituo cha kupoza umeme pale Mabibo. Yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli hata hii kazi ambayo walisema wangeifanya kwa siku 4 imefanyika kwa siku 2 tu. Yote ni kwa sababu wataalamu wetu wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kazi zinafanyika kwa haraka ili wananchi waendelee kupata umeme wa uhakika. Nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji pamoja na wasaidizi wake wote kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kutekeleza miradi hii kwa ufanisi na weledi mkubwa sana ili wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla waendelee kupata umeme wa uhakika zaidi.
Jiji hili la Dar es Salaam ndilo linalolisha mkoa wa Pwani, hata kwa upande wa Mkuranga ambayo ni kusini ya Mbagala, lakini pia linalisha mkoa wa Pwani kwa maana ya Kibaha na maeneo mengine ya Bagamoyo. Kwa hiyo umeme wote unaoenda katika maeneo hayo unatoka Dar es Salaam. Hata umeme unaoelekewa kwenye kisiwa cha Zanzibar unatokea Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kitovu cha umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam wenyewe, lakini pia kwa mkoa wa Pwani, lakini pia kwa kisiwa cha Zanzibar. Hapa katika eneo la Kinyerezi 1, moja ya sehemu ambazo sisi TANESCO tunazalisha umeme mwingi. Ukuaji wa umeme umekuwa ni mkubwa sana, hasa kutokana na kuanzishwa viwanda vingi katika eneo la Mkuranga.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.